Sakaja. Hii ni Mombasa Road manze. Hakuna pedestrian walking space, hakuna footbridge. Kuvuka ng'ambo ile ingine ya Mombasa Road lazima ukanyange mguu mpaka huko GM. Hiyo ni kama kilomita 2. Mahali unapitia ni hapa. Naona vile magari zinanipita, hakuna any space ya pedestrians. Hapa ni kujisqueeze tu hapa polepole na magari. Wale madereva wanaelewa, wale hawataki kuelewa wanapita na wewe. No even a single space for pedestrians. Hiyo ni mtaro ya West, ile ka space kadogo kameachiwa watu wa mguu ni haka. Hiyo ingine ni pale hivyo kando ni msitu, kuna hata kitu hapa. Watu wa mguu hamtakikani Nairobi. Mnunue magari nyi wote, kae kwa barabara, kuna kukanyaga mguu hapa. That is Bob Mill. All this Mombasa Road kutoka huko Cabanas kwenda mpaka Nyayo. No a single space for pedestrians. Hakuna hata moja, hakuna hata kidogo. Kuvuka ng'ambo ile ingine mpaka uchukue gari urudi Bellevue ama uende Nyayo, ndio sasa urudi pande ile ingine ya Mombasa Road, urudi kama unaenda GM. There is no space at all, no crossing space, hakuna kabisa. Hii ndio Singapore. Ishana kuna magari kwa barabara. Tafadhali wahusika waangalie hii maneno. This is very dangerous, extremely dangerous, extremely, extremely dangerous. Sasa kama unafanya kazi hapa Bob Mill na unatoka Mlolongo, the only choices you have either uchukue gari hapa urudi Bellevue ama uende Nyayo, uvuke footbridge, uchukue gari ya kwenda Mlolongo which is double expensive, ama ukanyange kama mimi kutoka hapa mpaka huko. Hiyo ni like almost 2 kilometers kwenda mpaka GM, uvuke na footbridge ile ingine iko karibu, uende ng'ambo hiyo ingine uchukue gari. Unaona hata wajenzi wa barabara wametusukuma kabisa mpaka sasa kwa barabara kabisa hapa. Space ya wapita mguu hakuna. Huyo ni mwingine bodaboda anaenda wrong side. Naona vile anapitana na wengine very risky, hata ajali maisha yake. Hebu tuambie Sakaja, watu wako wanaunda barabara njia za watu kupita ama wanaunda nini?